Kabla wiki moja kufika hapa hii mechi. Yes, lakini nimetoka kule kwenye gari moja namwambia kwamba leo tunarudi umelifunika vuvuzela lako. Na hatimaye imetokea. Niliondoka kule nakumbuka nimefika Malolo nikamwambia nachukua leo goli 4. Akakataa, nikamwambia subiri uone. Lakini mimi naona kama vile kuna makosa madogo yalikuwa yametokea kwake kunibishia mimi wakati najua nimemtanguliza kwa baiskeli ambao. Umeona? Nimemtanguliza kwa baiskeli ambao, alafu mimi ndo niko napiga mdogo mdogo mwenye nafasi zangu natembea.
Yaani kitu gani ambacho kilikupa imani kwamba mtani wako atarudi amezima vuvuzela kwanza?
Najua tu KMC ni wa nyumbani sisi. Kinondoni manispaa sisi kwetu afurukuti afanye chochote. Sisi asimame akae, sisi tunaweka. Hana chochote kile cha kuzungumza, ndio maana walishinda goli 2. Lakini tunajua kabisa kwamba leo mbuzi kafia kwa mpika supu, tumemkaanga, tumemla.
Wala ni huyo shabiki wa Simba ambaye anajiita ni Biogora.
Biogola.
Sawa. Lakini pembeni blaza, mambo vipi?
Mambo shwari aje?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Bana, unasikia maneno ya mtani wako nice.
Nasikia vizuri sana, nasikia vizuri sana.
Ya kwanza yazungumzia alafu ndo tuzungumze mechi ya leo.
Bwana mtani wangu leo ametumia zile nafasi aweze kupata ushindi wa goli 4 kwa goli 4-1, sio mbaya. Mimi narudi nyumbani kinyonge leo, lakini najua hawezi kuchukua ubingwa msimu huu. Yeah.
Hivi Ashimu ndo pap unakutana naye kesho kutwa tu hapo, ikitokea ni mapinduzi hapo inakuwaje?
Na mchana.
No, hapana.
Na mchana. Na mchana goli 2.
Hapana.
Blaza unamsikia huyu?
Na mchana goli 2.
Hapana, nimekuwepo kwenye Benjamin Mkapa mechi iliyoisha.
Yaani namng'ata.
Nimefunga safari mimi kuelekea Dar es Salaam kuangalia mechi iliyoisha kwa mchezo wanaocheza wao, paka Inonga akamtoa Mayele kwa nafasi ya kumwambia kwamba hakuna mtu atakayepiga mkono kuonyesha saa kwamba hapa tunatembea. Hata nitoa popote pale. Ninamwahidi. Na kama atakataa aseme.
Bana shabiki wa Yanga.
Naam.
Ulisema ndio jina?
Kwa majina naitwa Hamadi Biso kutoka wilayani Urambo.
Amadi Boy. Sasa Biso.
Biso Biso.
Sawa. Bana umemsikia mtani wako.
Ndio.
Kwanza tuzungumze watani sasa, mechi ya leo umetazamaje kiufupi? Kitu gani ambacho unampa mtani wako hapo?
Mechi ya leo nimetazama vizuri.
Sawa tuendelee.
Mechi ya leo nimetazama vizuri. Simba wamecheza mpira mzuri kwa kweli. Wamecheza mpira vizuri, wametumia nafasi vizuri, nafasi tu chache zile kupata ushindi kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Kibu Denis alikuwa hayuko vizuri kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili apata maelekezo kutoka kwa mwalimu, ametumia nafasi yake ile. Big up sana kwa Kibu Denis.
Umekuja gari moja, pengine utatembeaje? Yaani kwenye gari inakuwaje?
Nishazoea. Huyu nishamfunga goli moja, alizimia Urambo pale. Alizimia.
Yaani kisa matokeo.
Matokeo. Namjua ni mbovu. Nilikuwa shandaza machela kumbeba.
Bwana wewe naambia ulishazimia.
Yeah.
Una uhakika hilo la kweli?
Hilo swala wala linatokea, amezungumza maneno yake. Kwa sababu linatokea, ila kwa sababu yeye ndo amesema, haitakuja kutokea kwa sababu nina uhakika wa kushinda. Huyu aseme mwenyewe. Na ninamwahidi Mapinduzi ya Labi ashushe neema yake. Tukutane naye Mapinduzi. Atakubali show show, Mako stamina, Mako dinda, bendera chuma, mlingoti chuma, afile munu, amsigale munu.
Lazima walikimbia Mapinduzi.
Bana tuzungumzie mechi ya leo, labda matokeo ya mechi ya leo yanaashiria nini sasa kwenye mbio za ubingwa?
Mimi naona ubingwa ni wa kwetu. Hii ni ya kwetu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu najua sisi tunavyoenda, wao kwanza wana pressure. Wana pressure sisi tunavyotembea. Wao hapo wazo lao ni kwamba kipole cha Kagera ndio anachokiwazia kwamba hicho ndio kipole atakachokuona kwamba kinatufaa sisi. Ila ni kwamba brother, naomba nikwambie Shutikali TV kwamba mimi na mimi lazima nichukue ubingwa msimu huu hapa.
Walimkimbia Kagera. Walimkimbia Kagera.
Na ninakuahidi kwamba nisipochukua ubingwa Urambo na hama.
Anahama Urambo.
Brother, Urambo na hama. Hii ni ya nyumbani.
Mwaka huu anahama Urambo.
Kwa nini wame Urambo lazima?
Hapana, ninawekewa 100% ndio maana nasema hivi.
Achukue bingwa.
Ninaipenda Simba, I love you Simba, mwah, you never know.
Bana umesikia tambo hizo?
Nimesikia tambo. Huyu mchache. Mchache sana. Mchache sana kwangu. Msimu huu nainua kombe mimi. Msimu huu nainua kombe mwenyewe hapa.
Msimu uliopita ulianza hivyo hivyo.
Msimu uliopita nilikuwa mbovu. Msimu huu niko vizuri. Msimu huu zamu yangu. Nachukua ubingwa.
Kwa nini?
Lazima akae. Na mimi timu yangu iko vizuri. Kocha wangu iko vizuri. Na yamini timu yangu Dar es Salaam Yanga Afrika iko vizuri. Na mchana mwaka huu.
Kama umetazama vizuri kuna muda kocha kakasirika pale hadi katupa maji. Pengine hili ni kwa ajili ya nini?
Kocha kwanza kocha.
Wewe kama
Mimi kama mwanamichezo, mimi kama shabiki wa Yanga, H Biso, kocha kama kocha hamtaki wao. Kocha mkuu hamtaki wao. Kocha msaidizi wanataka waongeze wao. Kocha hataki. Zaidi ya mara mbili anamrudisha ndani, anataka kumtupia makopo.